Je, umewahi kujiuliza kwa nini unajikuta umeamka ghafla saa 9 au saa 10 alfajiri bila sababu yoyote? Ikiwa jibu ni ndio, basi hauko peke yako, na pengine sio jambo la bahati mbaya kama unavyodhani. Wala kuamka katika muda huu sio muda wa kunywa maji au hata kwenda kujisaidia haja ndogo. Wataalamu wa usingizi pamoja na wanafalsafa wa kiroho wanakubaliana kwamba kuamka katikati ya usiku, hasa kati ya saa 7 hadi saa 11 asubuhi, kunaweza kuwa na ujumbe wa kina kwa mwili wako, nafsi na roho yako. Wanasayansi wamechunguza hali kwa kina na wanasema kuamka ghafla kati ya saa 9 hadi saa 11 asubuhi yanapatikana katika hatua ya usingizi iitwayo REM, yani Rapid Eye Movement. Hii ni hatua ambayo ubongo huwa na shughuli nyingi, ndoto huwa hai zaidi, na wakati huu ni rahisi sana kuamka. Wanasayansi wanadai kiwango cha melatonin, homoni ya usingizi, huanza kushuka kwenye muda huo. Hali hii huandaa mwili kuamka na kuuweka katika hali ya mpito kati ya usingizi na uamsho. Huu ndio wakati ambapo mtu anakumbuka ndoto kwa urahisi zaidi, na akili ya ndani, yani subconsciousness mind, huwa yenye nguvu kuliko kawaida. Hata katika tamaduni nyingi za kiroho, kuamka kati ya saa 9 hadi saa 10 asubuhi, maarufu kama saa 9 alfajiri, kunachukuliwa kuwa ni saa ya Mungu, na wanaamini kwamba katika kipindi hiki pazia baina ya ulimwengu wa kimwili na wa kiroho huwa jembamba sana. Roho ya mwanadamu huwa wazi kupokea ujumbe kutoka kwa Muumba, malaika au nafsi yake. Ni wakati wa kufanya maombi ya dhati, tafakari yani meditation, au kuandika ujumbe wa ndani wa moyo wako. Tafiti zinaonyesha kuwa ubongo huingia katika hali ya neuroplasticity ya juu na mtu huwa katika mwelekeo mzuri wa kupata msukumo wa kiroho au majibu ya maswali ya ndani. Je, kuamka kwenye muda kati ya saa 7 hadi saa 11 kuna maana gani? Wanasema saa 7 hadi saa 8 asubuhi inaashiria kuwa unashughulika na mgogoro wa ndani, hususan hofu au wasiwasi, au kuna jambo ambalo linakutatiza na linaweza kukusumbua. Unashauriwa katika muda huo kufanya tafakari na kuomba au kuandika hisia zako kwenye daftari. Saa 8 hadi saa 9 asubuhi mara nyingi huonesha hitaji la uponyaji wa hisia. Unaweza kuwa unapitia huzuni au uchovu. Unashauriwa katika muda huu uombe msamaha na ufanye emotional release meditation au kutafuta uzito wa moyoni unaohitaji kuuachilia. Saa 9 hadi saa 10 asubuhi, yani saa 9 alfajiri, hii ni saa takatifu ambayo wengi wanasema ni saa ya Mungu. Ni wakati ambapo roho yako iko wazi zaidi kwa mwongozo wa kiroho na mawasiliano ya ulimwengu wa kiroho. Hata katika kitabu cha Mathayo, Yesu alikuwa akipendelea kusali katika muda huu. Unashauriwa kuomba na kufanya meditation na kuweka nia mpya au kusikiliza ujumbe kupitia ndoto zako. Saa 10 hadi saa 11 asubuhi ambayo huitwa saa 10 alfajiri, hii ni saa ya kufufuka kwa nafsi, kuamka kiroho na kujiandaa kwa siku mpya. Unashauriwa kupanga malengo ya siku ama kuandika shukrani na tafakari jinsi unavyotaka kuishi katika siku hiyo. Hivyo watu wengi wa imani mbalimbali, kutoka Waislamu wanaoswali tahajjud hadi Mabudha wanaofanya meditation ya alfajiri, huchagua muda huu kwa sababu ni tulivu, safi na roho inakuwa nyepesi, kwa kuwa akili ya kawaida bado haijachafuka na shughuli za siku. Ni rahisi kusikia sauti ya nafsi, hata kupokea maono. Hivyo kuamka ghafla usiku si ajali, bali ni fursa ya kusikiliza moyo wako, kuungana na muumba wako na kuponya roho yako. Hivyo usichukulie poa utakaposhtuka ghafla katikati ya usiku ama alfajiri. Jina langu naitwa Ermaz na hii Manara TV.
The Profile.